This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nimekuwa nikizungumza wonderful revelation ambayo inasema the secrets of the secret place, siri za mahali pa siri. Na neno letu limekuwa katika kitabu cha Psalms 91, Zaburi 91. Hallelujah. Zaburi 91 na inasema aketie mahala pasiri. And that's very important. Aketie mahala pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake mwenye enzi. Okay? Hallelujah. Yule ambaye anaketi mahali pasiri, mahali hapo pasiri nimepa define na bado nitapa define tena, lakini nipe ruhusa niseme ya kwamba sehemu hii ya tano ambayo ninaleta, nataka kuzungumza benefit mbili ama tatu, time allowing, za kuwa beneficially wa siri za mahali pasiri. Bwana asifiwe sana. Kuna faida kubwa ya kukaa mahali pale. Zaburi 65 mstari wa 4 inasema, Zaburi 65 na mstari wa 4 inasema ya kwamba blessed are those who choose and bring near to live in your courts. Wale ambao wanachagua kubarikiwa ni wale ambao wanachagua kuja kukaa katika karibu na Bwana. We are filled with good things of your house, of your holy temple. Kuna benefit kubwa tunayopokea tunapokaa katika nyua za Bwana ama katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema kwamba one of the benefit nataka kuileta kutoka katika kitabu cha Daniel, nayo ni ya kwamba benefit moja ambayo tunapokea tukizoea kukaa mbele za Bwana ni kupata hekima kutoka kwa Mungu. Hekima ni ujuzi ama uwezo wa kuweza kutatua mambo ambayo ni mangumu, mambo ambayo yamefichika, mambo ambayo hayaonekani na macho ya kawaida, mambo ambayo mawazo ya kawaida haiwezi kuyatatua. Bwana asifiwe sana. Angalia kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli tunaona habari ya huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Daniel. Biblia inasema ya kwamba katika chapter ya pili, nataka turify katika episode moja, ya kwamba huyu mfalme Nebukadnezar aliota ndoto, na hiyo ndoto ikawa ya kumtisha sana, hangeweza kuijua. Nafikiria ni kama vile sisi huota ndoto mara moja, kama ni ndoto ya matisho unaisahau hapo hapo. Wangapi wameshaona mambo kama hayo? Saa ingine ni Mungu amekufunulia jambo, lakini mara moja ukiamuka you can't remember what you are, ulikuwa unaota. Wakati mwingine unaweza kuwa katika ndoto una conversation, ndoto za kiungu, nasema ndoto za kiungu, eh? Una conversation, sababu sisi wote ndoto za kiungu. Una conversation na Mungu ama na malaika ama na ulimwengu wa kiroho. Na wakati mwingine unaweza kuwa katika ndoto hata unapewa commission ya maombi na unaanza kuomba, unafanya intercession. Nazungumza hivi nikiamini sisi hapa ni waombezi, tunaelewa mambo haya. Unafanya maombezi katika ndoto, lakini utakapoamuka hautakumbuka kile ulikuwa naombea. Hautakumbuka ulikuwa naombea nini. Mimi imefanyika kwangu mara nyingi, Lakini siku hizi sisumbuki, sababu ninajua Mungu ana siri zake ambazo the normal mind haiwezi kuhold, the normal mind haiwezi kucontain. Lugha ya hii dunia haina maneno ya kudefine ukweli na siri za kibingu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kuna mambo ambayo yana maana ya kiroho mpaka inakosa lugha ya hapa duniani ya kueleza. Haki unaweza kumbuka kile uliota, lakini hauna lugha ya kueleza mwenzako, ama unajikuta umeshikwa na hofu ya kiungu ama uoga wa kiungu ambao haukuruhusu kushare hiyo ndoto. Hallelujah. Ama maono. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hauna capacity katika language ya kuweza kuexpress kiungu hicho ambacho ulikuwa una converse na ulimwengu wa kiroho. Mambo mengine ambayo Mungu anatuonyesha ni mazito, yanahitaji kuwa decoded, kama iko ni Kiingereza kizuri, na nguvu za kiroho. Yanahitaji hekima ya kiroho iweze kui decode, kuileta katika level yetu sisi, sababu ulionyeshwa katika level ya kibingu na ilikuwa katika lugha ya kibingu ambayo haina ulinganifu na lugha ya hapa duniani. Wakati unakutana na mambo kama hayo, usibabaike ndugu na dada. Kama uko na roho wa Mungu, shukuru Mungu sababu umepewa ruhusa ya kujua siri za ufalme. Biblia inasema the secret of God are with them that seek him. Psalms 25. The secret of God is with them that seek him. Wale watu ambao utafuta uso wa Bwana, Mungu ucommunicate nao katika level ambayo lugha ya mwanadamu haiwezi kutatua. The same thing ya kwamba Mungu anaweza kucommunicate hata na watu wengine, lakini pia hawawezi kushika na kuelewa siri za kibingu. Watahitaji mtu ambaye ana kipawa cha wisdom of God. Hallelujah. Ili aweze kuwatatulia. Ndiposa kanisa kunahitajika vipawa hivi vyote. Sasa hapa huyu mfalme Nebukadneza alionyeshwa mambo na Mungu, lakini sababu yeye ni mwanadamu, hakuwa mtu wa Mungu na hakuwa na roho wa Mungu, hakuweza kutatua mambo hayo, hakuweza kuyajua. Wandugu na wadada, na mimi nawaambia kwamba hii dunia tunaishi, mambo huwa manipulated na nguvu za kiroho. I'm using the word manipulation intentionally. Yaani hata upande wa Mungu u cause things to happen katika njia ambayo hawezi kuielewa, ama upande huo wa Mungu, Mungu anaweza cause mambo kutendeka ili ya cause mengine kutendeka. Hallelujah. Kama vile niliwaambia mambo ya Exodus chapter 14, wana wa Israeli walipokuwa wakienda Kanaan, walipotoka tu Misri wakafika jangwani, Mungu akawaambia waende south, waende south, na Canaan ilikuwa north. Hiyo ni move ya kiroho ambayo hata Musa angeelewa nini Mungu amepanga. Hata maadui walifikiria Waisraeli wametegwa na bahari, kumbe ni Mungu amewatega. Hallelujah. Hata Musa sidhani kama alifikiria, alijua Mungu anafanya nini. Kile alifanya ni kuobey. Kwa hivyo wandugu na wadada, wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza communicate na wewe, kile kitakusaidia ni kuobey, kuturn upande huo ama kutenda. Hata mimi siku ingine niko ni zamani, siku ile watu wanapeana cheki kwa bank, hakuna kompyuta, wanapeana cheki inaenda huko nyuma, inaangaliwa kadi, inakaa some minutes. Kwa hivyo watu walikuwa wanapangaga laini, Gen Z hawajui miaka hiyo. Watu walikuwa wanapangaga laini. Sasa ukipanga laini unapeana cheki yako, alafu naenda kando, mwingine anapeana naenda kando, inaenda huko inapiga round, inapiga round, inaangaliliwa, alafu ikionekana hiyo cheki na pesa inafanya nini? Inakurudia, unaitwa. Sasa mimi nilipeana cheki, alafu kulikuwa na pastor mwingine tunajuana, alikuwa nyuma yangu na yeye akapeana cheki. Tukaenda tukangojea, tukaanza kupiga story, tukapiga story.
Sasa ile tuliitwa, cheki yangu ndio iliitwa ya kwanza, yake alikuwa tu behind me. Sasa ile mimi napokea pesa, Roho Mtakatifu ananiambia pea pastor hiyo pesa. Si yote, part of the money. Na mimi nikasema si pastor ana cheki yake hapa. Kwa hivyo si kumpea, to be honest. Na tulipomaliza anasema Mungu akubariki ndugu, Mungu akubariki ndugu. Unajua hajui communication ya roho vile imeenda. Sasa nikaenda, nilikuwa nakaa over 20 kilometers away from the bank. Nilipotufika nyumbani, mama akanikaribisha, nikakula, haya, nikanyamaza kidogo. Roho Mtakatifu akaniongelesha sauti kabisa, sile ya maono, anakaniambia nilikuwa nataka upe huyo pastor pesa ili nikubariki zaidi. Hata nilitoka tu kwa nyumba, nikapanda gari, nikadrive kwenda kumtafuta, nikamkosa. Nikakutana na rafiki yake, nikaweka pesa bahasha, nikamwambia ukiona pastor fulani mpei. I'm not sure kama nilibarikiwa, sababu si kutii safari ya kwanza. Tunahitaji hekima ya Mungu wa ndugu na wadada, ili ya kwamba hata tuweze kurespond katika instructions za kiroho. Bwana asifiwe sana. Sasa umekuja maombi, nimesema ya kwamba maisha yetu yana forces za kiroho ambayo umanipulate various activities, okay, katika maisha yetu. Hiyo nimepeana ya wana wa Israeli vile ilikuwa manipulated by God ili ya kwamba wakose kwenda north waende south, ili Mungu atege wana wa Misri awamalize. That's what I mean by manipulation. Mungu anageuza mambo fulani kwa njia fulani. Na wakati mwingi tunapiganaga na Mungu sana wakati mambo yanakataa kwenda vile ambavyo sisi tunafikiria ama vile tunataka. Hata upande mwingine wa shetani, shetani umanipulate maisha yetu. Ana cause some things to happen, I draw your attention to that side, ili ya kwamba akukoseshe njia. Shetani huweza kumanipulate activities katika maisha yetu ili ya kwamba tukose trust na Mungu. Utahitaji hekima ya Mungu ili ya kwamba uweze kujua makusudi ya ule mwovu shetani na uweze kudevelop resistance ya kiroho against that move of the devil, sababu akikutoa katika reli ya makusudi ya Mungu, you know what I mean, barabara ya makusudi ya Mungu akutoe, itakuwa shida sana kurudi tena. Na watu wengi wamepata shida katika wokovu. Unaweza kuta hata leo, ndugu na wadada, yale mambo yamekuleta maombi is because you are not able to understand what is happening in your life. But I want to bring you good news. Mungu anajua na yeye ndio yuko na answer. Hallelujah. Na hawa tu wale watu ambao wana access to the throne of God, mahali ambapo Bwana anatatulia mambo hayo, ni wale ambao wamechagua kukaa katika nyumba ya Mungu. Ni wale ambao wamechagua, Bwana asifiwe sana. Ni wale ambao wamechagua kukaa katika nyua za Mungu. Ni wale ambao wamekata kauli kujipeana ama kujisalimisha mikononi mwa huyu Mungu. Ni wale ambao, ndugu na wadada, wamevunja mioyo yao mbele za Bwana, wanamwambia kwamba Bwana, sisi hatuwezi, sisi hatujui, tunategemea nguvu zako. Hawa ni wale watu wamejiondoa katika hekima ya wanadamu, wanajitosa katika hekima ya Mungu. Ni watu wale ambao wame humble before God, wamejimalizia akili za kiwanadamu wakiwa wanatafuta uso wa Bwana ili waweze kujua. Praise the name of the Lord. Basi hao ni wale watu wanaishi wakitafuta uso wa Bwana katika maombi, katika maombezi, katika kuvunja nguvu za mwili huu kupitia saumu, sababu tunapofanya saumu ina dethrone, the human nature ile ambayo ikitukuza zaidi ya makusudi ya Mungu. Fasting inatusaidia kudethrone maringo na kujidai kwa mwili na kujionyesha kwa mwili na kujiambia kwa mwili ya kwamba unaweza. Paulo ndiye amesema pia ya kwamba tuna discipline mwili huu. Tunapo fast tuna discipline mwili huu, sababu mwili huu ni wa dunia na upenda mambo ya dunia. Kwa hivyo kuna wakati mwingine tunapigana na huu mwili haya ili tuweze kujua na kupokea kutoka katika moyo wa Mungu. That's what I mean by seeking the face of God. Praise the name of the Lord. And that's why you are here, my brother. And that's why you are here, my sister. The answer to whatever you need is already with God. Lakini hauwezi kuiaccess hivi easily. Lazima uende katika process ambayo inakutenganisha na nguvu za ulimwengu na nguvu za mwili, ili ya kwamba uweze kucross upande ule mwingine, mahali ambapo your spirit inakuwa released ili iweze kuelewa mambo ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Sasa ndio habari hii ambayo naleta hapa ya Danieli. Huyu mfalme, sababu hakuwa mtu wa Mungu, akaona ndoto. Hii ndoto ilikuwa ya kiungu. Ilikuwa ya kiungu. Yale mambo alikuwa anaonyeshwa ilikuwa ni ya kiungu. Lakini naamini kama vile nilisema, alipoona alisahau, sababu hana capacity. And that's why it's very important, mtu wa Mungu, don't just come for prayers only when you have a need. Because prayer huwa ina changamoto mtu wako wa ndani awe spiritually alert. Prayer huwa inachochea moto wa kiroho ndani yako, ili kila mara huo moto uwe unawaka. Tunapozungumza mambo ya moto ndani ya mioyo yetu, tunazungumza juu ya presence ya Roho Mtakatifu. Katika Acts of the Apostles chapter 2, waliona juu ya kila moja miali ya moto. Bwana asifiwe sana. Hiyo ilikuwa sign ya Roho Mtakatifu. Sasa maombi, regular prayer, living a lifestyle ya maombi huwa ina cleanse your human capacity na kuimpact na nguvu za kiroho ambazo zinakuja pamoja na ability ya kuona mambo ya kiroho. Ndiposa Paulo katika Waefeso 1 mstari wa 17 anasema ninawaombea. Kutoka mstari wa 15 anasema kutoka niliposikia mumeokoka nimekuwa nikiwaombea ya kwamba Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo awafungueni ninyi, haleluya, macho yenu, si haya, anasema macho ya ndani, praise the name of the Lord, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Unafungua lakini there is something you don't see. Hallelujah. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Hiyo ni kusema tuna macho haya na tuna macho mengine. Sasa fasting sort of tupa capacity ya illumination ili mtu wetu wa ndani aanze kujua na kuona, ili nayo mtu wetu wa ndani aanze kuelewa makusudi ya kiroho. Praise the name of the Lord. Sasa vile sema mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, yaani tumaini la mwito wa Mungu. Hauwezi tu kulijua hivi. Hapana, itahitaji intervention ya Roho Mtakatifu na utajiri wa utukufu wa urithi wake. Hauwezi kujua mambo ya utajiri wa kiroho kama wewe unaishi maisha ordinary, kama bado unaishi maisha ya na raha za dunia, kama unaishi tu maisha tu ya kidini tu kuna boundaries hauwezi kucross, ndugu na wadada. Ndio nawakusihi ya kwamba usiwe tu mtu wa maombi saa ile kuna shida, kwa sababu hiyo shida pengine ungeielewa mbele, pengine kama ulikuwa unatembea na Roho angekupigisha kona na haungekutana na shida hizo. Hallelujah. Saa ile tunakabiliana kama sisi wahubiri katika pilika pilika za kumtumikia Mungu, tunakabiliana na forces za ulimwengu huu, forces za kipepo zinazotawala katika ulimwengu wa kiroho. Few Sundays nimehubiri mambo hayo ya kwamba kila maeneo ina mkuu yule ambaye anatawala huko, kila familia ina yule mkuu anatawala huko. Hallelujah. Lazima macho yako ya kiroho yawe yakiona na yakielewa mbinu za yule mwovu shetani, ili uweze kukabiliana na yeye. Na kile ambacho kitakusaidia ni hii lifestyle ya maombi, kama nataka kuprove na neno. Sasa mfalme aliposikia hivyo, wandugu na wadada, alipoona maono, alafu akasahau, akaita astrologers wake wote, akawaambia nataka mnitafsirie ile ndoto nimeona. Wakamuuliza ndoto gani? Akasema sitawaambia, mniambie vile nimeota na mniambie vile ambavyo inamaanisha. Wakamwambia hii ni mambo ngumu sana, nobody katika hii dunia anaweza. Na ni kweli kuna mtu anaweza kama ana roho wa Mungu. Mnakumbuka kwamba Danieli alikuwa nchi hiyo kama one of the wise men, na kwa hivyo akafikiwa na habari ya kwamba mfalme amesema at particular time, kama hamutakuwa mmetafsiri hiyo ndoto na mniambie hiyo ndoto, kama mtakuwa mmeniambia ndoto yangu na muitafsiri nasema nini, nitaua wakuu wote wenye hekima katika nchi, all the astrologers, all the wise men. Daniel alikuwa katika mienendo katika ufalme, akaona watu wana hofu, akauliza mkubwa wao, nini inafanyika hapa? Akaambiwa vile kulivyo, saa fulani mtakatwa kichwa nyinyi nyote. Akasema ngoja kidogo. Katika mstari wa 17 akarudi nyumbani. Chapter 2, Daniel chapter 2 mstari wa 17, akarudi nyumbani.
Akawaambia marafiki zake kina Shadrach, Meshach na Abednego. He urged them to plead for mercy from God of heaven concerning this mystery, so that he and his friends might not be executed with the rest of the wise men of Babylon. During the night, the mystery was revealed to Daniel in a vision. Then Daniel praised the God of heaven and said, "Praise be to the name of God forever and ever. Wisdom and power are his. He changes times and seasons. He sets up kings and deposes them. He gives wisdom to the wise and knowledge to the discerning. He reveals deep and hidden things." Kama kungekuwa watu wana kiroho wangesema amen. He reveals deep and hidden things. He knows what lies in darkness, and light dwells within our God. Oh, hallelujah. Mungu akawatokea kwa sababu ya maombi. Sababu Danieli aliposikia mambo haya akaambia wale wengine, na tuombe. Na tuombe, na wakaanza maombi. Maombi, wandugu na wadada, ndio ambao hutusaidia kuapproach the throne of God ama kuaccess the throne of God. Maombi ndio ambayo yanatudevelopia steps into the throne of God. Hallelujah. Maombi haya ya kufunga, kula na kunywa ni maombi ambayo yana demonstrate the purposes of God within our heart. Na hiyo ndio Mungu huwa anaangalia makusudi iliyo katika mioyo yetu. Maombi haya ya kufunga, wandugu na wadada, ndiyo ambayo hututenga na level za kidunia, yanatuweka katika pedestal, if you know what I mean. Inatuweka katika platform ya kiroho. Nataka kurudia, wandugu na wadada, never take maombi kama kitu casual, especially maombi haya ya fasting. Sasa umekuja hapa Mizpah na wale wengine wanaombea manyumbani sababu ya kazi, pengine hawezi kuja. I want to tell you ya kwamba maombi yana develop a spiritual power ambayo inaku uplift na kukuweka katika platform ya kiroho, mahali ambapo operations za kiroho zinafanya kazi. Maombi, wa ndugu na wadada, inakuleta katika platform ya kiroho, inafungua masikio yako ya ndani. Hiyo ndio maombi tumesoma hapa, Paulo alikuwa anaombea watu wa Efeso. Inakuleta mahali ambapo utaanza kuelewa lugha za kiroho, utaanza kuelewa makusudi ya kiroho. Haleluya. Hiyo maombi inakuleta katika level nyingine ambayo ni above the level ambayo mapepo uoperate. You need to note that. Tunapoomba hatukuji level moja na mapepo, tunakuja level moja na Mungu wetu, na mapepo hawako level ya Mungu. Tunapoomba maombi yetu yanatubeba, yanatuleta mbele ya kiti cha enzi. Haleluya. Mahali Yesu wetu anaomba pamoja na sisi. Mapepo hayasikizwi mbinguni. Sisi maombi yetu, wa ndugu na wadada, sio sisi tu tunaomba, tuna msaidizi anaitwa Roho Mtakatifu. Tuna msaidizi mwana wa Mungu, yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea usiku na mchana. Maombi haya yanatutoa, ndugu na wadada, yanatupeleka pahali ambapo ni pahali, operation table ya vita vya kiroho. Mnajua kwamba every war is won in the operation room, mahali majemadari wanakaa wanachora. Haleluya. Hata hivi tunasikia inapiganwa Iran na Israel na Amerika, kuna wale wanakaa katika meza, hawapandi ndege kwenda kutupa bomb. Hawa ndio wanasema sasa sisi tunaletwa hiyo meza. Hiyo meza inakaa Mungu wetu na Yesu Kristo mwanae wa pekee na Roho Mtakatifu. Haleluya. Sababu Roho ile tuko naye ni mshuhuda wa activities za mbinguni, ni mshuhuda wa mawazo ya Mungu. No, you have to get this one. Haleluya. Ni mshuhuda wa mambo ambayo imepangwa mbinguni, ni mshuhuda wa plani za Mungu, ni mshuhuda wa mawazo ya Mungu. Amen, this is wonderful. Huyu Roho ambaye tunazungumzia, ambaye ni Roho ambaye yuko ndani yetu, ambaye tunapataga uwezo wa kuaccess meza yake kwa maombi, yeye ni Roho wa Mungu. Yeye ni Roho Wa Mungu. Angalia katika, nataka kuonyesha scripture katika Wakorintho wa kwanza chapter ya 2. Hallelujah. Mstari wa 9 anasema mambo makubwa, mambo ambayo wanadamu hawajaona, wanadamu hawajasikia. Hallelujah. Haijaingia katika mioyo ya watu. Mambo haya ndio Mungu ametuwekea sisi. Sisi tumeandaliwa mambo hayajaingia katika mawazo ya watu, hayajaingia fikira za mtu. Mambo yale Mungu ametuandalia. Hallelujah. Kama vile nimewambia, maono ambayo mfalme aliona yalitoka kwa Mungu. Kuna communication alikuwa na communicate. Mambo hakuna mtu angejua, mambo hakuna mtu angeelewa. Hata sisi in your life, even where you are sitting, there are things ambazo ndugu na wadada already Mungu amezipanga juu ya maisha yako, but you may not access them kama hauta develop a spiritual power ya kukwea katika ofisi ya Bwana na kukaa katika meza ya Mungu. Praise the name of the Lord. Biblia inasema hapo mstari wa 10 hapo 1 Corinthians chapter 2 verse 10. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuona wala sikio halikusikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Verse 10. Hallelujah. Lakini Mungu, mtu anisaidie kusema hiyo. Lakini Mungu, sema kwa nguvu. Lakini Mungu. Wacha tusome hii scripture tukiwa na nyinyi. 3 go. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Simama hapo. Do you believe ya kwamba sisi tuna Roho wa Mungu? Yes. Hakuna kitu kilichofichika mbele za Bwana. Mambo makubwa hayajaonekana na watu. Mambo makubwa hayajaingia mawazo ya watu. What you are struggling with, the answer is with our God. Na sisi ni wana wa Mungu, tuna haki ya kupokea. Today, in the name of Jesus, will brings a change in your life forever. Your perspective in prayer must change forever. Your capacity kusikia mambo ya kibinguni must change forever. Thank God that you came to Mizpah. Thank you, Lord, thank you, Lord, because you are listening to this message. I want to declare in Jesus' name, nuru ya Bwana, ya hekima ya Bwana iko juu yako. Hauta struggle tena maombi. Utakuwa ukiyajua hata kabla hujaomba umeyajua, sababu Roho wa Bwana amekufunulia. Maana Roho wa Mungu, tusome hapo, maana Roho, na mimi niweko ya Mungu, huyachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Even the mysteries of God, the Spirit of God, yeye ndio uchunguza. Na huyo Roho ndio tuko naye leo, na yeye ndio anachunguza moyo wa Mungu. Sasa hapo ndipo tuko katika kitabu cha Daniel. Maombi yanakuingiza katika meza ya mbinguni, unakuwa apateka wa siri za Mungu. May the Lord bless you. Hata nimesikia kama nimemaliza hii teaching ya leo, ndugu na wadada. Kama Mungu anajua, kama Mungu anaona, what else do we go for? But because of we have all the time, let's continue a few minutes. But today, your life is changed. Your perspective is changed. You'll be getting your miracle cash, cash. Because utaanza kutembea na roho. Utaanza kuelewa mambo ya kiroho. Daniel akawaambia tuombe, sababu maombi upenetrate mpaka katika moyo wa Mungu. Can I repeat what I said? Maombi inatudevelopea a staircase. Chuk, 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 chuk. Hallelujah. Tunaweza kupanda. Hallelujah. 1 minute sasa unasikia kwamba let us pray. Real time, that moment, chuk. Uko ofisi ya Mungu. Hallelujah. Maombi yanatudevelopia platform, meza ya ofisi ya Mungu. Tunakaa hapo. Tumepewa hiyo access kupitia maombi. Hallelujah. Daniel akakwea meza ya Bwana, akapata majibu, akaona Mungu, sababu ndio alionyesha mfalme. Mungu akampea access kuona moyo wa Mungu, aone ni ndoto gani alipea mfalme. Somebody is not catching up. Somebody is not catching up. What I'm saying, Ya kwamba ndoto ilitoka kwa Mungu. Yes, si kwa shetani. Mpaka mawazo ya shetani Mungu anayajua. You know, sometimes I encounter some things and then I say, Mungu, hii mambo unajua tu, hii mambo unajua tu. Naanza hii mambo wewe unajua tu. Sasa nilikuwa busy na maombi mengine, kwa hivyo sitaomba hii mambo sababu si unajua. Na mara moja naona at after time taona hiyo mambo imekwisha. Kumbe Mungu alishughulikia. Sababu alijua mawazo ya shetani vile nataka kunitoa katika laini za Mungu. Sasa uko hapa unasikia maripoti mbaya mbaya. Ni shetani anataka kudistract wewe. Mwambie Bwana, unajua hiyo watu, unajua hiyo mambo vile inaendelea. Hiyo mambo naambia isimame, iningojee. Iningojee. Hallelujah. Ile utaweza kusort Mungu wewe sort. Alafu naendelea na maombi yako. Daniel akapewa access into the heart of God. Mambo yalikuwa yamefichika. Mfalme hangeweza kujua. Astrologers wa Injili hawakuweza kujua. Mtu mmoja na marafiki zake. That's why you need good prayer partners. You need good prayer partners, sound prayer partners. People who can connect with heaven. People who hawana ubishi. Unaposema ni wakati wa maombi, hawana ubishi. Tuende maombi, hawana ubishi. Wengine wanasema maombi, wanaanza story. Si mambo yote huombewa. Ai, si mambo yote huombewa. Kaa wewe utaonana, utagongwa na mapepo. Yes. Sisi kwetu mambo yote ni ya kuombewa. Mambo yote ni ya kuombewa. Yote ni ya kuletwa mbele za Mungu. Hallelujah. Sababu Biblia inatuonyesha hakuna jambo hutendeka hii dunia mpaka kuzimu kama haijapewa ruhusa na Mungu. Yes. Kwa hivyo nataka kuniambia tusiombe tujikute wapi? Sisi tutajikuta hatari kwa shetani. Sasa wacha nimalize niseme ya kwamba wandugu na wadada, lazima uwe, nimesema lazima, omba Mungu akupe good partners. Tafuta mahali pazuri pa kuombea. Tafuta atmosphere mzuri ya kuombea. Kuna mambo mengine you don't tell everybody. Mambo mengine unapitia, hauambii watu nisaidie maombi, hawatashika anything. Mungu akupee watu wale wana access into the office of God. Mungu akupee marafiki ambao wana access into the heart of God. Marafiki wa roho, marafiki wa roho. Kuna waombezi ambao si marafiki wa roho. Wanaomba leo, kesho wako shughuli zao, mambo mingi mingi, dhambi wapi nini. Watakumbuka maombi siku ile itatangazwa ama siku ile utapata shida. Siongei hawa, ni wale ambao wanakaa mahali pasiri pa yeye yule aliye juu. Watu wale wanakaa mahali pasiri pa yeye aliye juu. Hawa ndio wanaruhusa kujua siri za ufalme. Mambo yaliyofichika ni ya Mungu, lakini sisi tuna access na mambo haya. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Deuteronomy 29:29 ya kwamba sacred things belongs to God. Lakini sisi tuna access na those sacred things. Ndio tumesoma katika Wakorintho ya kwamba mambo yajaonekana na watu, mambo yajasikika na watu, ndio Bwana ametuwekea. Huyu roho wake anajua mpaka makusudi ya Mungu. Leo katika jina la Yesu nakuombea, nawaombea, nawaombea whatever you are going through. Mungu sababu anajua, alete a permanent solution in the mighty name of Jesus. Kuna mahali ataleta permanent solution kwa kuondoa watu fulani. Kuna mahali ataleta permanent solution kwa kutransform watu fulani. Kuna mahali ataleta permanent solution kwa kuondoa wewe mahali fulani. Kuna mahali ambapo Bwana ataleta permanent transformation kwa njia yake ya kipekee ambayo hakuna mtu ataelewa. I pray in the name of Jesus. Oh Bwana mtakatifu, wewe ambaye tunakuenzi, wewe ambaye ni Mungu mwanzo na mwisho, leo tunaomba katika jina la Yesu, kwa hekima yako timiza makusudi ya kila ndugu, timiza makusudi ya kila dada, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. I believe Bwana anapenya penya njia za ulimwengu, anapenya penya, anaona hawa watu, anawaona, anawasikia, anawaona. Hallelujah. Katika Daniel 9:22 tunaona Daniel tena anatokewa na malaika, anaambiwa, Danieli, Danieli 9:22, nimekuja kukupa ufahamu na kuelewa. I've come to give you understanding and insight.
Mambo ya hii dunia yanataka a spiritual insight, yanataka a spiritual understanding. Listen, brethren, this spiritual insight and understanding doesn't belong to you. It's not a preserve of some people. It comes from God. It's a favor we receive from God so that we may be able to understand the moves of God. And that will make us honor God more. It will make us obey God more. We shall see it's not by our own power, not our own might, but by the mighty of the Holy Spirit. Inatuma tunyenyekee zaidi. Tukiona Bwana amefungua njia katika biashara zetu, tunajua kuna wengine wana struggle, lakini sisi ni neema ya Bwana. Hallelujah. Wakati unatafuta business breakthrough, unajua hii inatokanaga na Mungu peke yake. Unapoipokea, ndugu na dada, Mungu anapokupea insight, anakupea understanding. Hallelujah. Biblia inasema atakupa akili upate ufahamu. Mungu ana impact akili zako na akili za kiungu. Amen. Hallelujah. Nilikutana na mtu mmoja kule South Africa, na hata alikuwa amekuja hapa Kenya, tulikuwa tumemwalika. Yeye ni router, watu wa kuuza manyumba, na alikuwa anatupea story how him and his husband they have made money. Sababu Roho Mtakatifu angemwambia pitia barabara fulani, anakuta nyumba imewekwa kimbao inauzwa, anapiga simu, ana bid the house. Akiwa tu hapo kabla hajatoka, Roho Mtakatifu anamwambia pigia fulani simu, another company iko na client. Anapata faida mara kadhaa. Hallelujah. Anapata faida mara kadhaa kwa sababu amepewa akili za kiroho, amepewa hekima ya kiroho ili ya kwamba aweze kumake utajiri kama Biblia inavyosema. Nataka kusema kwa wanabiashara walio hapa, you need this insight and understanding and the knowledge of God. You need the revelation of God to know how you make your own deals. Hallelujah. To know how you yourself, you need godly wisdom. Proverbs. Praise the name of the Lord. 8:12 ndio natafuta. Hallelujah. Inasema, I wisdom dwell together with prudence. I possess knowledge and discretion or understanding. Hallelujah. Ya kwamba mimi hekima nimefanya werevu kuwa makao yangu, natafuta maarifa na busara. Unahitaji hii hekima ya Mungu, na hii unaipata tu kama wewe ni mtu wa maombi. Kwa hivyo in your business unaweza kuwa na your secret room, si ya watu wote, ni yako ama na key people, wale ambao wanaweza kukusaidia kupokea hii wisdom ya Mungu, wale ambao wanaweza kukubaliwa kuwa beneficiary ya wisdom ya Mungu. Hallelujah. Siku moja nilienda kuhubiri kule Norway. The second day baada ya kufly down, mtu mmoja akanipeleka complex business yake kubwa kabisa, akanipeleka nyumba ya ndani. Amejenga nyumba ya ndani sababu alikuwa anataka nibariki senior staffs wake, na alikuwa ameita watu wengine very rich people, hata hao wanajengaga manyumba. Alikuwa amewaita ili niwabariki, niwapee meza la Bwana, ni release neema ya wisdom ya Mungu. I tell you, I saw great miracle in the life of those people. Hiyo ni hekima kubwa. Anajenga mahali katika complex ya ofisi yake, altar, madhabahu, haina kitu ingine, ni mkeka tu pahali pa maombi. Ati hawa executive lazima wawe huko muda fulani kwa maombi kila siku. And then what surprised me ni ya kwamba kuna staff wana pay, they are on pay, wanakaaga hiyo kampuni kwa hiyo mahali wakiomba, wanaingia kama watu wengine wote, lakini hawa waendi kazi ingine, wana fast, wanaomba. Nikaona kuna watu wanatembelea. I can't give you a lot of episode that nilikutana nazo life ya hizo kampuni za hao watu. Praise the, I'm happy one of the partner alikuja hapa Mizpah kuomba, Mungu akamuonekea because he was coordinating a very worldwide meeting.
Ambayo hata mimi nilikuwa mmoja wa wanenaji katika mkutano huo. I want to tell you, kuna watu wanajua kulimia hiyo siri ya Mungu. Hallelujah. Wandugu na wadada, tunatoka level ya kutembea, ya kung'eng'ana na mambo ya dunia na ungumu wa dunia. Tunaingia mahali shetani hakuwagi na access, in the sacred place. Hapo ndipo siri za Mungu hufanya kazi. Hapo ndipo Mungu anakunogonezea. Hallelujah. Hapo ndipo Mungu anakupea formula ya watoto wako. Anakupea formula. Hallelujah. Praise the name of the Lord. I'm just excited because watoto wetu wakiwa wadogo tulikuwa naombea sana mimi na mke wangu. Hata leo tunaombeaga. Lakini I can show you, chik, chik, chik. Mambo ile tuliomba, we are able to navigate their life. I always see those things happening in their life. Yes, kumwombea, kunavigate. Hata shule zao zile tulimention ndio walisomea. Many things happen ambazo zingewazuia waingie hizo shule, lakini better things happen za ufalme mpaka wakaingia hizo shule. Many things zili happen, kama vile sema mapepo yanaweza kumanipulate your life mpaka ujikute kwamba you don't have the financial capacity ya kutimiza mambo fulani, lakini kama uliomba pahali pa siri, lazima Mungu katika siri zake ata manipulate mambo somewhere, ata cause, nina use hiyo neno intently, okay? Lazima atafanya mambo kwa njia hata mapepo hayatajua, hata watu wenyu hawatajua, hata wewe mwenyewe utajua, utaona tu mambo yakitukia. Usiku nilikuwa na meditate mambo haya, nikakumbuka, this I can tell you, ya kwamba saa ile msichana wangu alikuwa Daystar University, ule mkubwa, na saa hiyo ndio nilikuwa tu nimewacha kazi miaka kadhaa, so nikamove hapa and many things were not going right. So usiku nilikuwa nakumbuka ati siku moja ako kwa basi akitoka, what do you call, I mean, residential pale alikuwa anakaa, akaingia kwa basi hostel, akaingia kwa basi na alikuwa akienda shule, sababu tulikuwa tumeshindwa kabisa kumlipia shule, anaenda library. Okay, so mtu mmoja akakutana akamwambia, alikuwa kwa basi, akamwambia, "Ruth, I don't see you in class." Yeah. Akamwambia, I can't remember what they conversed. Aliniambia but I can't remember. Lakini wandugu na wadada, turudi kuona huyo msichana amelipiwa Daystar University. Maybe ni influence whatever, sababu hakuna mtu akuwagi na muda wake wa kumtoa katika Misri. Au kuelewa vile nimesema? Ndio. Haleluya. Na kukosaki Daniel wako ambaye anaweza penya mbinguni kwa niaba ya. I believe something happened with that conversation. Alisoma mpaka akamaliza. Shule, nilikuwa kumbuka leo usiku shule yake ililipwa. Haleluya. Praise the name. Mungu ana njia nyingi. Haleluya. Ana Moses wake wa kutoa watu. Maombi huwa ina cause mambo makubwa katika ulimwengu wake. I need to finish this. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndugu na wadada, tunaona huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Daniel, Mungu akamfunulia mambo makubwa ambayo alikuwa amefichika katika siri za kiroho. Hata wewe nimekuja kukuombea. Naona time will not allow me, lakini leo nakuja katika jina la Yesu kukutangazia hiyo hekima ni siri ya Mungu inayo exist in the sacred place. Is one way vile Mungu huweza kufanya mambo katika wisdom ya kiroho. Hallelujah. Mpaka anatutimizia. Daniel alipojua, anasema huyu Mungu yeye ndio change times, yeye ndio change season. He sets up kings and our dethrone. Anapeana wisdom to the wise. Si wale wajinga, wale wanafikiria ni wise, anawaongezea. Hallelujah. Ana reveal deep and hidden things. He knows what lies in darkness and light dwells with him. Tunapoingia mahali pa siri, tunakuwa beneficiary wa hekima ya Mungu na nuru ya Mungu. Hallelujah. Mawazo yetu yanamulikiwa na Mungu, yana attain knowledge ya kiungu ya kutenda, kama vile tulisema Proverbs 8 verse 12. I wisdom dwell together with the prudence, I possess knowledge and understanding.
Tunapata understanding and knowledge of how to do things. Biblia ikisema ũũgĩ wa gũthugunda maũndũ. That's Proverbs 8 verse 12. Ũũgĩ wa gũthugunda maũndũ. Naomba katika jina la Yesu. Saa ingine lugha ya kwetu mtu anajua lugha ya kwao ni tamu. Unapata ũũgĩ wa gũthugunda mao. Yes, hiyo inatokanaga na Mungu mwenyewe. Leo ndio ninakuombea. Some things you are going through, you need that. You just need that. In the mighty name of Jesus. Inua mkono wako katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kuja Mizpah. Mungu akubariki kwa sababu ya kuja katika madhabahu haya. This is your sacred place. Hapa ndipo Mungu huwa anakuchomolea mambo makubwa hayajafikiriwa na watu, hayajaonekana na watu, hawajaingia katika mawazo ya watu. Na leo ninakuombea in the mighty name of Jesus. Floodgates za mbinguni zikufungukie, nuru ya mbinguni ikufungukie, mwelekeo wa mbinguni ukufungukie, uanze kukuongoza katika njia za haki ya Mungu, zianze kukuongoza katika ukweli wa Mungu. In the mighty name of Jesus. Huyu Mungu aweze kukufunulia mambo makubwa hayajaonekana na watu katika maisha yako, katika biashara yako, katika marriage yako, katika kuwalea watoto wako, katika huduma yako. Neema hii ianze kufanya kazi. Siri ambazo zinafanya kazi katika mahali pa siri. Mfalme Nebukadneza hakujua vile Daniel amefanya. Hakujua sababu hawezi kuelewa mambo ya siri. Hata wewe watu wenu hawatajua mambo ya siri ya Bwana. Watu mnaofanya kazi hawatajua siri ya Mungu. Leo naomba in the name of Jesus, Bwana Mungu akushukishie neema ya kukufungulia barabara za mbinguni. In the mighty name of Jesus. Akupee formula ya kazi yako, akupee formula ya biashara yako, akupee formula ya nyumba yako, akupee formula ya kutimiza mambo haya yote. In the name of Jesus. Shikarabo shalaba. Shitalaba sikarabo shalaba. Rapakarabo shalaba. Can you see your heaven open now? Just connect in the name of Jesus. Ramalama selebelebe shelemelema polobo shelemeleme. Something is happening in your life. Raparaba shelebelebe antalamalama selemeneme. Tunapokwea mlima wa Bwana, tunapoingia mahali pa watakatifu pa watakatifu, tunapoingia mahali pa siri pa yeye aliye juu. Raparaba selebelebe antolomo repelebe shalamalama selebeleme ampolobo shalamalama. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mambo yamekwama miaka mingi na yanenea kwa hekima ya Bwana, yaanze kuwa mobilized. Bwana Mungu wetu a cause things to happen. Mungu a cause things to happen. Mungu a cause things to happen in the mighty name of Jesus. Mungu a cause mambo yatendeke beyond mafikira ya watu. Mambo umeyajaribu, umeyajaribu miaka mingi, watu wamejaribu kwa niaba yako, haijawezekana. Leo in the name of Jesus, suluhisho lipatikane, suluhisho lipatikane, suluhisho lipatikane, suluhisho lipatikane, suluhisho lipatikane. Bwana aongoze miguu yako katika njia za haki ya Mungu. Bwana aongoze mikono yako katika kushika mambo ya utakatifu. Bwana aongoze mawazo yako kufikiria mambo ya utakatifu. In the mighty name of Jesus. Raparaba selemeleme.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.